Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi waja wake, akatupa sisi katika al-ataya na vipawa tofauti tofauti. Yeye subhanahu wa ta'ala akatupa sisi pia katika tabia na mienendo na mionekano tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake katika mambo ya kitabia, mambo ya kimuonekano, kwa wanatofautiana wao kwa wao. Kubwa zaidi miongoni mwa mambo matukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake ni tabia ya haya. Kuwa na haya ni katika ajalul akhlaq ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia waja wake kuwa na tabia hiyo, kwa kuwa haya ilivyo, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhayau la yaati illa bikhair, haya haileti isipokuwa khair. Ndivyo ilivyo, mtu akiwa na haya Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kuwa hivyo, basi haya haileti isipokuwa khairi. Bali haya ni katika urithi wa maneno ya hao mitume waliopita huko kale, ni urithi wa maneno kutoka kwa mitume na manabii wa mwanzo, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, hakika miongoni mwa yale ambayo wameadiriki watu, min kalami nubuwati al-ula, katika maneno ya unabii wa mwanzo, hao mitume waliopita huko mwanzo, miongoni mwa maneno yao yaliyorithiwa na kupokewa kutoka kwao, idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, kama huoni haya fanya unachokitaka. Huu ni urithi wa maneno kutoka katika sheria za manabii hao waliotangulia huko kale. Wanasema wanachuoni katika kueleza hadithi hii, kalamu nubuwati huwa hikamul anbiyai wa sharai'uhum, maneno ya manabii hao waliopita huko kale, huwa hikamul anbiyai, ni zile hukumu za manabii, wa sharai'uhum, na sheria zao, allati lam tunsakh, sheria ambazo hazikufutwa, watattafiqu kullu al-adyan, na zinaafikiana katika sheria hizo dini zote, warisalati fiha, na risala zote katika hizo sheria. Wa min hadha alhaya, Na miongoni mwa mambo haya ambayo hayakufutwa katika sheria za hao manabii wa mwanzo ni alhaya, halikufutwa hili. Fa inna amrahu lam yazal thabitan, haya jambo lake halikuacha kuwa ni lenye kuthibiti tangu huko kale. Wastimaluhu wajibun, na kulitumia jambo hili, kuitumia haya wajibu, ni jambo la wajib. Mundhu zamani nubuwati alula, tangu zama za unabii wa kale huko uliotangulia. Wa innahu ma min nabiyyin, na hakika mambo yalivyo hakuna nabii yoyote illa waqad hatha ala alhaya, isipokuwa alikuwa akihimiza watu wake kunako kujipamba na haya. Hakuna nabii yoyote aliyepita huko nyuma isipokuwa alikuwa akiwahimiza watu wake kujipamba na haya. Wa bu'itha alaihi, na alitumwa nabii huyo kunako haya, kuja kuwahimiza watu kujipamba na tabia ya haya. Wa innahu lam yunsakh fima nusikha min sharaihim, na kwa hakika jambo la haya halijafutwa miongoni mwa yale ambayo yamefutwa katika sheria zao. Walam yubaddilu fiha, na wala halijabadilishwa. Walam yubaddil, wala halijabadilishwa jambo la haya. Fima buddila minha, miongoni mwa yale ambayo yamebadilishwa katika sheria zao. Wadhalika, na hilo ni kwa kuwa annahu amrun qad ulima sawabu, kwa kuwa haya ni jambo ambalo imejulikanwa ile sawabu yake, usawa wake. Wabana fadluhu, na imedhihirika, imekuwa wazi fadhila yake. Wattafaqat aluqulu ala husnihi, na zimeafikiana akili juu ya uzuri wake jambo la haya. Wama kana hadha sifatahu lam yajri alayhi an-nasxu wat-tabdil, na lile ambalo imekuwa hii ndiyo sifa yake, basi hakupiti juu yake, hakukupita juu yake an-nasxu, kufutwa, wat-tabdil, na kubadilishwa. Kwa kuwa alhaya jambo lake ni jambo adhimu, na mwenye kujipamba na haya basi yeye amekusanya, amechukua katika zile khisalul iman, a'la khisalul iman. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akaijalia haya ni katika kuwa ni vipengele vya imani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita akawakuta mabwana wawili wanagombana, mtu na ndugu yake. Mmoja anamlaumu ndugu yake kwamba ni mtu wa haya, anaona sana haya. Kwa hiyo akawa anamlaumu, wewe unaona sana haya, haya itakudhuru hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'ahu, mwache, fa innal hayaa min al-iman, kwa hakika haya ni katika imani, haya ni katika imani. Lakini tunaizungumza sisi hapa haya ambayo huitwa ni katika sampuli za imani ni ile ambayo wanaizungumza wanachuoni. Ikiwa haya yakufu anirtikabil qabaihi, ikiwa haya inamzuia mtu, yani ni hali ambayo inamzuia mtu kunako kuyaingia mambo machafu, wadanaati akhlaq, na tabia mbaya, wayahufu ala istimali makarimi akhlaq, ikawa haya hiyo inamuhimiza yeye kunako kujipamba na kutumia tabia njema, wa maaliha, na tukufu zake, fahuwa min khisal al-iman, haya hiyo ni katika vipengele vya imani. Bihadha al-i'tibar, kwa kuzingatia hivi, ikiwa ni hali ambayo inamzuia mtu kuyaingia machafu, awe peke yake au awe na watu, ni hali inamtokea mtu alafu anaona haya kuyafanya mambo machafu, ima yuko peke yake au yuko katikati ya kundi la watu, wadanaatil akhlaq, na kuyaingia na kuziingia tabia mbaya, alafu hali hiyo inamuhimiza yeye kujipamba na tabia njema, wa maaliha, na tukufu zake, fahuwa min khisali liman, hiyo ndiyo katika zile sampuli za imani, bihadha li'tibar, kwa kuzingatia hivi. Lakini ikiwa kinyume na hivyo, basi ni kinyume na hivyo. Sasa haya hii ambayo ni katika khisalul iman, sampuli za imani, wanawachuoni wanazigawa katika vipengele viwili vile vile, wanazigawanya katika vigawanyo viwili. Sampuli ya kwanza, makana khalqan wajibilla, katika sampuli za haya ambazo ni katika vipengele vya imani, kuna ile ambayo khalqan wajibilla, imekuwa hiyo ni ya kimaumbile na kitabia, mtu amezaliwa hivyo, Yeye ameumbwa hivyo, ghaira muktasibin, sio ya kuchuma, hiyo ameumbwa nayo, amezaliwa hivyo mtu huyo. Wa huwa min ajali al-akhlaq, hii ni katika zile tabia tukufu, allati yamnahuha Allahu al-abda, tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampamba nazo mja, wayajibiluhu alaiha, na anamuumbia katika tabia hizo. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, ma kana muktasaban, ni ile sampuli ambayo ya haya ambayo ni ya kuchuma sasa, min ma'rifati llahi, kutokana na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifati adhamatihi, na kuujua ukubwa wake na utukufu wake, wa qurbihi min ibadihi, na kuujua ule ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wattilaihi alayhi, na kuwachomozea waja wake kwamba anawaona waja wake, wa ilmihi bi kha'inati al-a'yun, na elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala kunako ukhaini wa macho, ukhaini wa jicho, wama tukhfi sudur, na elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yanafichwa na vifua. Fahadha min a'la khisal al-iman, haya hii ni katika sampuli za juu kabisa miongoni mwa sampuli za iman, bal huwa a'la darajati al-ihsan, bali ni sampuli za juu kabisa katika daraja za ihsan. Ikiwa ni ile ambayo inamkataza mtu kuyaingia machafu, alafu inamuhimiza kujipamba na tabia njema, basi hiyo ni katika zile sampuli za juu kabisa miongoni mwa sampuli za imani, na ni katika daraja za juu miongoni mwa daraja za ihsan. Sasa hizi kama tulivyozitaja zipo katika sampuli mbili. Sampuli ambayo ni ya kimaumbile, mtu amezaliwa hivyo, na kuna nyingine ni ya kuchuma, yeye mtu amezaliwa ni fedhuli, hana haya, lakini katika makuzi yake pengine akasoma dini, akamjua Mola wake, ikampata ile haya sasa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anayaacha mambo machafu, anayaziacha tabia mbaya kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni haya ya kuchuma. Sasa haya ikiwa kinyume na hivyo, yani ikiwa haya ipo kinyume na haya tuliyoyataja, kama anavyosema al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi alipoeleza hadithi hii, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta, akaleta maelezo yake, kisha akasema wal amru kama qalahu Imran radhiyallahu anhu, na jambo lilivyo ni kama alivyosema Imran radhiyallahu ta'ala anhu, fa innal hayaa al-mamduha, haya yenye kusifiwa, fi kalami nabii sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zote, maneno yote yaliyokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiizungumzia haya, basi haya yenye kusifiwa katika maneno yake, inma yuridu bihi alkhulqa alladhi yahuthu ala fi'li aljamil, panakusudiwa ile tabia ambayo inamhimiza mtu ala fi'li aljamil, kuna kufanya mambo mazuri, wa tarki alqabihi, na kuyaacha mambo mabaya. Hiyo ndiyo haya inayokusudiwa. Fa amma dha'fu, akasema rahmatullah alayhi, fa amma dha'fu, ama udhaifu ambao sasa huu ndo wako nao wengi wengi katika watu. Fa amma dha'fu, ama udhaifu, wal ajzu, na kushindwa, alladhi yujibu at-takhsira fi shay'in min huquqi llah, kushindwa ambako kunamwajibisha mtu kuzembea katika kitu miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, au huquqi ibadihi, au haki za waja wake. Falaysa huwa min alhaya, hiyo sio katika haya. Inma huwa dha'fu, hakika hiyo ni udhaifu, wa khawaru, na alkhawaru, na khawaru yani alinkisar, kuvunjika vunjika, kushindwa, wa ajuzu, na kushindwa, wa mahana, na udhalili. Ikiwa mtu ana kitu katika hali ya kumpelekea yeye kushindwa kuyaendea mambo ya kheri, akafanya uzembe katika haki miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, au akazembea katika haki miongoni mwa haki za waja kwa kile ambacho kinaitwa ni haya kwake yeye, hiyo siyo haya. Al-Imam Ibn Rajab anasema inma huwa dha'fu, huwa ni udhaifu, wa khawaru, Na kule kuvunjika vunjika, wa ajuzu, na kushindwa, wa mahana, na ni udhalili. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحقيقة Allah subhanahu wa ta'ala amejalia haya kuwa ni katika tabia tukufu, bali ni katika vile vipengele vya imani na daraja za juu miongoni mwa daraja za ihsani. Lakini hii ni pale ambapo haya ikawekwa mahala pake, ikawa inamzuia mtu kuna kukuyaingia mambo machafu na tabia mbaya, alafu haya hiyo ikawa inamuhimiza yeye kutumia makarimil akhlaq, tabia njema, kujipamba na tabia njema na kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, kuyacha yote yaliyokuwa mabaya. Basi hiyo ndiyo haya ambayo inasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijalia haya hiyo kuwa ni kipengele miongoni mwa vipengele vya imani, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina vipengele zaidi ya 60. Wal haya'u shu'batu min al-iman, na haya ni kipengele katika imani. Lakini ile tulioitaja haya ambayo inamzuia mtu kuyaingia mambo machafu, inamzuia na kuwa na tabia mbaya, alafu inamuhimiza hali hiyo kujipamba na tabia njema na kufanya mambo mazuri. Hiyo ndiyo shu'batu min al-iman, ndiyo kipengele katika imani. Sasa wengi katika watu wamekuwapo kinyume na hivi, wana hali ya atakhsiri, kuzembea katika mambo ya kheri kwa kile kinachoitwa ni haya na aibu, hasa jambo la kusoma. Watu wakaingiwa na hali ya kuwa na aibu na haya kukaa chini kujifunza dini yao kwa kile ambacho kinaitwa ni haya kwa wao. Sasa al-Imamu Ibn Rajab rahmatullahi alayhi katika maneno yake tuliyosoma anasema, amma dhaafu, ukiwa ni udhaifu, mtu ana udhaifu unamtokea udhaifu fulani hivi, wala ajuzu, na kushindwa kuyaendea mambo ya kheri, akawa ana kitu hiko, kushindwa ambako kunamwajibishia yeye at-takhsira, kufanya uzembe, fi shay'in min huquqillah, katika kitu miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kusoma dini yake. Mtu akawa anazembea katika hilo kwa kile ambacho kinaitwa ni haya, anaona aibu. Falaisa huwa min alhaya, hiyo siyo haya. Inma huwa dha'afun, huwa ni udhaifu, wa khawarun, na inkisar, kushindwa, kuvunjika vunjika, wa ajuzu, na kushindwa, wa mahana, na ni udhalili. Haya inayohimidiwa ni ile ambayo inamuhimiza mtu kuyafanya mambo ya kheri na kuyacha mambo machafu. Wakasema baadhi salafi rahimahumullahu ta'ala, man lam yasbir ala dhulli taallumi, yoyote yule ambaye hakufanya subra katika udhalili wa kujifunza. Elimu ina kitu katika udhalili. Sasa mtu akawa hajafanya subra katika udhalili wa kujifunza. Elimu ina udhalili, pengine anayekufunza ni mdogo kiumri, akawa anakutumikisha, fanya hiki fanya hiki. Yule ambaye hakufanya subra katika udhalili wa elimu kwa sababu ya sharafu aliyokuwa nayo na umri na mengineyo ambayo watu yanakuwa ni sababu ya kufanya uzembe, kuzembea katika haki hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusoma elimu ya dini yake. Sasa yule ambaye hakufanya subra, baqiya umrahu fi imayati aljahli, huyu atabakia umri wake wote katika giza la ujinga, miaka nenda miaka rudi, hawezi akaja kupata elimu kwa kuwa ana kitu katika haya na aibu. Katika hali hii mtu huyu baqiya umrahu fi imayati aljahl, atabaki umri wake wote katika giza la ujinga. Uthman bin Abi Shayba rahmatullahi alayhi anasema, sami'tu Waqi'a, nimemsikia al-Imamu Waqi' rahmatullahi alayhi akisema, la yakunu ar-rajulu alima, mtu hawezi kuwa ni alim mwenye elimu, Hatta yasmaa mimman huwa asannu minhu, mpaka asikie, achukue elimu kutoka kwa yule ambaye ni mkubwa kiumri kuliko yeye. Wa mimman huwa dunahu, na achukue elimu kwa yule ambaye ni chini yake kiumri. Wa mimman huwa mithlu, na achukue elimu kutoka yule ambaye ni mfano wake kiumri. Na mambo mengine, mtu hawezi kuwa alimu, hawezi kupata elimu akiwa ana hali ya kuwa ana haya na aibu fulani kusoma kwa watu fulani, hawezi kupata elimu, atabakia umri wake katika giza la ujinga. Al-Imamu al-Bukhari kadhalika rahmatullahi alayhi, katika kitabu chake Sahihu al-Bukhari, katika kitabu la ilmi ameweka mlango babul hayau fil ilmi. Huu ni mlango uliokuja kuelezea haya katika elimu. Akasema rahmatullah alayhi, waqala Mujahid, amesema Mujahid rahimahullahu ta'ala, la yataallamu al-ilma mustahyin, hawezi kujifunza elimu mwenye haya. Haya ile tulizungumza ile ambayo inamletea mtu udhaifu na kushindwa kuyaendea mambo ya kheri kwa kuona aibu, hawezi kupata elimu huyu, wala hawezi kujifunza. Wala mutakabbir, wala mwenye kibri. Waqalat Aisha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, ni'ma nisa'u nisa'ul ansari, wanawake bora kabisa ni wanawake wa Kiansari. Lam yamna'ahunna alhaya'u, haikuwazuia wao haya, an yatafaqahana fi din, kupata elimu katika dini. Wanawake wa Kiansari haikuwazuia haya, kuona haya kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kujifunza, wakajifunza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nachotaka kukizungumza hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hii tabia ya kuwa na haya hii, ikiweka pahala pake, ni katika miongoni mwa sampuli na vipengele vya imani, bali ni katika daraja za juu, katika daraja za ihsan. Lakini ikiwekwa pahala pake, ikipinduliwa, basi sio tena haya, huo ni udhaifu na ni udhalili na ni kushindwa. Na ndiyo maana kadhalika al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake Sahihu al-Bukhari akayataja maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akisema Umar bin Khattab, tafaqahu qabla an tusawwadu, chukueni fiki, someni kabla hamjakuwa mabwana, hamjakuwa na sharaf, yani katika hali ya udogo panakusudiwa. Kadhalika kabla an tusawwadu, kabla ya kuwa na sharafu, huja kuwa na madaraka, ukawa una sharafu katika jamii, itafika hali utashindwa kukaa chini kusoma, umri umekwenda, anayekufunza ni mdogo, wewe una cheo, huwezi kukaa chini. Kwa hiyo akasema tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjakuwa mabwana. Al-Imamu Al-Bukhari akasema wa ba'da an tusawwadu, na baada ya kuwa mabwana, mkiwa wakubwa, mna sharafu, hivyo hivyo elimu inatakiwa itafutwe katika hali zote. Sasa mtu akiwa na haya, man lam yasbir ala dhulli taallum, yule ambaye hawezi kusubiri katika udhalili wa kujifunza, baqiya umrahu fi imayati aljahli, umri wake wote atabakia katika giza la ujinga. Kwa sisi tunatakiwa tujipambe na ile haya ambayo imezungumzwa katika sheria kwamba mtu akiwa nayo hiyo ni katika sampuli na vipengele vya imani na ni katika daraja za juu miongoni mwa daraja za ihsani. Na sio haya ni kule kushindwa mtu kuyaingia mambo ya kheri, kuyafanya mambo ya kheri kwa kuona aibu. Hili sio katika haya, huku ni katika kushindwa ambako ni kusemwa vibaya mtu akiwa na tabia hii. Mtu akiwa na tabia hii, basi hizo ni katika tabia ambazo anasemwa vibaya kwazo mtu tabia hizo. Kwa mimi nasaha zangu ni kwamba hebu tutumie umri wetu pamoja na mishughuliko tuliokuwa nayo, lakini vile vile tuna haki ya kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukajifunza tukajua namna gani ya kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiasi kikubwa watu hushindwa kuliendea jambo hili la kheri la kusoma na kutoa ule yale lile tongotongo alilonalo katika ujinga katika dini yake kwa sababu ya aibu. Mtu akabaki tu ibada zake ni suisui, yani hakuna, unaona kabisa huyu hana anachokisema katika ibada zake, anabuni mambo ile, yani anasuisui ile watu wasikie kwamba naye anasoma, lakini hamna kitu.
Lakini kinachomzuia ni ile aibu, nitaanza vipi? Sasa haya hii inakudhuru mwenyewe. Ukiwa uko katika hali hii, basi tambua kwamba hili linakudhuru mwenyewe. Qad taallama ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi kibarihim, wamejifunza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukubwa wao, walijifunza wakaijua dini. Bali katika maulama na wanachuoni katika asri zetu ambazo wamesoma na ukubwa wao, wakahifadhi Qur'ani na ukubwa wao. Asheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala amehifadhi Qur'ani ana miaka 50. Yupo hai mpaka sasa. Sasa sisi tuna umri gani wa kusema kwamba tuna ile haya na aibu ya kushindwa kusoma katika dini, tukabaki na kuzembea, tukaridhika na hali hii? Hii ni tabia ambayo inasemwa vibaya katika sheria, haitakikani mtu awe katika hali hii. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba embu tutumie umri wetu na fursa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, basi kuijua dini yake. Tuwe tunafanya mambo katika dini kwa uelewa kwamba hichi ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifunza, na hii haya hii na aibu hii inatudhuru sisi wenyewe, tulijue hilo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqim as-salam.